Niwape ni formula very effective. Ukifundisha hiyo formula ndio formula pekee ambayo ukiitumia unafanikiwa katika chochote unachokifanya. Formula hii imetumika miaka na miaka, na formula hii kila mkuu unayemfahamu wewe, Yesu Kristo awe mtume, ataongelea kitu hicho hicho kimoja cha kubadilisha jinsi ambavyo unavyofikiria. Okay? Na unabadilisha jinsi unavyofikiria, hiyo ni formula. Nataka nikuonyeshe hapo. Sawa jamani? Au is there jamani? Sema we are here. Are you there?
We are here, here.
Are we there?
We are here, here.
Sasa nikuonyeshe kwa sababu tunaenda kufundisha hapa sasa hivi yataathiri sana kutokana na jinsi ambavyo unavyofikiria. Kuna presenter wengine watakuja hapa sasa hivi, lakini nataka niwaweke sawa ili muweze kuelewa kwamba wewe ulivyo umerithi. Kwa hiyo usipoweza kujikuwa serious kubadilisha jinsi ambavyo unafikiria, ukaenda normal tu kwa wadada, normal tu kwamba mama yako anayofikiria kuhusu mahusiano na wewe unafikiria hivyo hivyo kuhusu mahusiano, nakwambia hiyo ni hivi, ujiulize chochote kinachoendelea kwenye familia. Unaweza kujiuliza mama anavyoishi na mume wake, yani baba yako, unafurahia? Ni kitu una admire yale mahusiano. Swali zuri. Kama wa admire maana yake unatakiwa ubadilike. Sio mtu sahihi wa kuomba ushauri. Halo. Hey, kuhusu pesa. Kuna watu hapa tutawafundisha kuhusu pesa, wataenda kuwaomba ushauri mume wake. Wanapendana na mume wake, wanapendana na baby, nimesikia kuna hichi. Baby wako mwenyewe mna struggle kulipa kodi na ada ya mtoto. Miaka nenda miaka rudi. Maanake mawazo yale yale ambayo wewe unayo ndio mnarithi kwenye familia na mambo mengine. Jamani, umeelewa jamani? Ndio maana kuna vitu vinatokea duniani, mimi huwa niko tayari kuvistudy jamani. Okay, nataka nikuonyeshe na wewe. Je, ni bahati mbaya? Okay, ni bahati mbaya jamani. Rais wa Zanzibar sasa hivi, okay? Baba yake alikuwa ni rais zamani. Ni bahati mbaya? Eh? Sio bahati mbaya, sio hivyo? Imekuwaje mpaka imekuwa vile? Swali zuri la kujiuliza. Lakini ni bahati mbaya, kulikuwa kuna rais wa Marekani ambaye baba yake naye ni rais. Si unafahamu? Inakuwaje sasa hivi waziri msaidizi wa ardhi baba yake alikuwa rais zamani? Kwa nini wachezaji mpira, wanamuziki wote baba zao na wenyewe walikuwa wanafanya hivyo vitu? Kwa nini? Swali la kujiuliza, swali zuri. Kuna nguvu gani ipo katika watu? Je, kuna upendeleo? Sasa hii formula nataka niwafundishe hapa sasa hivi. Baada ya hapo tukimaliza hii formula, namuita speaker mwingine anakuja kufundisha hapa sasa hivi. Okay, namuomba Janet aje hapa. Dr. Maina aje hapa. Namuomba Suleiman aje hapa. Namuomba mzee baba pale uje hapa na mimi na Mikidadi waje hapa. Sawa? Hii ni formula ambayo napenda niifundishe kwa sababu tunapoenda hapa sasa hivi tunaenda kubadilisha mitazamo ya watu na jinsi ambavyo tunachukulia kuhusu pesa, jinsi kujiongezea kipato. Umeipata point yangu eh? Sasa huyu jamaa, haya tunaanza sasa. Umeipata? Tuko pamoja eh? Hii ni formula ambayo mimi unatakiwa uifahamu. Naenda kuiapply hapa mbele yenu na nimerudia mara nyingi sana kwenye training kwa sababu hii ndio formula pekee ambayo mimi naitumia kubadilisha maisha yangu. Umeipata point yangu? Na hii ni formula ambayo watu wengi, kama wewe una tabia mbaya, uipendi tabia yako, unataka kubadilisha maisha yako ya kiuchumi, unataka kubadilisha jinsi ambavyo unajiona wewe binafsi. Nasema kujiona maana yake jinsi ambavyo unavyojichukulia. Okay, kama unajichukulia mdogo, formula unatumia ndio hii naenda kukufundisha hapa. Ukielewa hii formula utabadilisha maisha yako yote kila siku na utakuwa una apply unafanikiwa katika maisha yako yote. Tuko pamoja eh? Awize sasa jamani. Sema we are here here.
We here, here.
Okay, sawa. Sasa ipo hivi. Binadamu kwanza ni ana mawazo. Umeipata point yangu eh? Okay, haya ndio mawazo. Wewe brother sema mimi ni mawazo. Huyu ni mawazo. Umeipata point yangu eh? Huyu ni mawazo. Naomba mrudi nyuma kile kidogo, mrudi nyuma kidogo. Aha, rudi tena nyuma kidogo. Okay, sawa. Mbona huyu mawazo? Huyu mawazo anatokea wapi? Okay? Mawazo, chora duara la kwanza hapo mama, baba, chora duara la kwanza. Hii muhimu hii inabadilisha maisha yako. Umenipata? Huyu mawazo, umeona huyu mawazo? Haya ndio mawazo ulionayo. Hapo ulipo kuna jinsi ambavyo unajichukulia. Imeandikwa kwenye Biblia kwamba ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Halo? Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo swala sio familia inakuona nini, mume wako anakuona nini, wewe unajionaje? Muulize mwenzako, wewe unajionaje? Okay, safi.
Unajionaje?
That is good. Maana haya ndio mawazo. Lakini mawazo tunayatoa wapi? Swali zuri. Tunayatoa kwa huyu bwana. Huyu bwana anaitwa maneno. Halo?
Hello.
Sema mimi ni maneno.
Mimi ni maneno.
Okay, kwa hiyo huyu maneno, huyu maneno anafanya mawazo yatokee. Na ndio maana hapa nikwambia hivi, hebu mfikirie baba yako. Unaanza kuniwaza picha ya baba yako. Maana maneno yangu yameingia ndani yako, picha ya baba yako imekuja. Wazo limekuja kutokana na neno ninalokuambia. Halo? Umenipata? Lakini vile vile huyu mawazo anaathiriwa na nini? Na picha. Halo?
Hello.
Sema mimi ni picha.
Mimi ni picha.
Okay, sawa. Kwa hiyo huyu mtu akiangalia Picha ya mtu anachinjwa, yanakuja mawazo ya vifo. Umenipata? Yanakuja idea fulani. Akiona picha fulani, sema nimeona picha fulani, nimeona kama gari yangu, yaani nimeona hiyo kama mama yangu, amenikumbusha mbali sana. Picha. Mwambie mwenzako picha. Mwambie mwenzako unaangalia nini? Kwa hiyo maana yake picha unazoziangalia zinaathiri mawazo yako. Na ndio maana dunia sasa hivi wako hasi sana, kwa sababu waandishi wa habari mpo. Habari ile ambayo haina kitu cha, yaani haina udambu udambu, ni habari. Habari inabidi iwe ina kitu hasi kidogo, sio hivyo? Watu wanapenda vitu vibaya katika maisha yao. Wanavutiwa. Umenipata point yangu eh? Kwa hiyo hizo picha sasa. Umenipata jamani eh? Mwambie mwenzako kitu kinachofuata ni marafiki, mwenzako marafiki.
Marafiki.
Kwa hiyo huyu sasa ni marafiki sasa. Brother marafiki njoo hapa. Unakaa mzunguke huyu mawazo, mzunguke mawazo hapa. Kwa hiyo maana yake muulize mwenzako, marafiki zako wanakuambia nini? Mwambie marafiki zako wanakuambia nini? Hivi umeshawahi kugundua kwamba wewe ni wastani wa marafiki zako watano waliokuzunguka? Unajua hicho kitu? Kama unabisha, chukua marafiki zako watano waliokuzunguka, andika kipato chao kwa mwezi, gawa gawa mara tano, hicho ndio kipato chako. Chukua, fanya research. Haya ni mambo muhimu sana katika maisha. Mambo kama haya watu hawafundishwi, kwa sababu ukweli ni kwamba haya mambo ndio yanabadilisha maisha ya watu. Kwa hiyo sasa haya mawazo haya, mama wewe ni nani?
Picha.
Huyu ni picha, wewe ni nani? Maneno. Wewe marafiki, sawa? Hawa wanampa kitu huyu. Sasa huyu kitu kinatokea hapa inaitwa hisia, sema hisia.
Hisia.
Ehe. Sasa akiambiwa hem mwambie mshenzi nini wewe? Mwambie.
Mshenzi?
Anapata hisia za hasira. Zinaingia hapa hisia, chuki. Amemtukana sana yule mama. Ameniambia hivi ile maneno. Ukimwambia hivi, mwambie umependeza.
Umependeza.
Ah, anajisikia vizuri yani, anasema nimeambia nimependeza bana. Hisia nzuri. Maana yake hisia zinatengenezwa na maneno ambayo unaambiwa, lakini hisia zinaathiri picha. Akaangalia picha brother, hebu tume brother ameangalia picha ya wadada wanafanya watu wanafanya mapenzi. Mdada mwenye makalio makubwa, eh? Unapata hisia gani brother? Unaonekana mdada mwenye matako makubwa. Unamjua tu huyu mwanaume anaangalia picha za watu wenye matako makubwa huyu. Maana changanyikiwa kila mwanamke mwenye matako makubwa anayopita kwa sababu ndio anachokiona. Jamani, mnanielewa jamani hao? Okay, tuko vizuri eh? Kwa hiyo huyu ni nani? Wewe ni nani tena? Rafiki. Rafiki ndio wewe brother sikiliza. Tunza tu plan brother. Hebu angalia mtoto, angalia umuhimu, angalia umuhimu. Check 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 ile dem, check ile dem. Check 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 jamaa wanaofanya check. Rafiki yangu vipi yani babu? Rafiki yangu anakuathiri yani. Yaani ndio hivyo. Kiaje ni hivyo. Hivyo hivyo hivyo. Aje ndio hivyo hivyo. Anakuathiri rafiki yako kwa sababu rafiki yako mwambie rafiki yako anakuambia nini? Rafiki yako anakuonyesha nini? Sababu huwezi kupata picha nzuri au mbaya au habari mbaya kutoka mtu fulani rafiki yako. Anaweza kuwa rafiki yako ndio mmeo. Rafiki yako ni baba yako. Tena hao ni watu wazuri kabisa, baba yako mzee kabisa anakuambia, "Hey, wewe huwezi kufanikiwa wewe kwenye hiyo biashara." Mzee vipi unapata hisia za nini? Za kukata tamaa pale. Hapana, mbona niambia hivi baba yani ananositisha huyu. Tumepata point yangu. Haya. Sasa huyu hisia zikitokea zinakuja vitendo. Maana ukiwa na hisia za majonzi utakuwa tutakuona tu. Vipi mbona unajisikia vibaya? Ndio maana nilipokuja nikamuuliza yule dada, "Wewe sisi vipi? Umesikiliza nini? Umeona nini? Umeambiwa nini na rafiki yako?" Hii ni formula ya mafanikio. Sasa watu wengi, mwamza kwa watu wengi wako busy kubadilisha vitendo vyao. Wako busy. Huku kuna watu wanataka kubadilisha hali zao za kiuchumi, wako busy kubadilisha vitendo vyao. Yaani hapo hapo watu wanasema mimi nataka nisave mwezi huu, anaanza kusave, anasave, anasave. Akisave ikifika mwezi wa 4 ameshakula hela, amemaliza zote. Hana hela tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye anabadilisha nje. Mwambie mwenzako vitendo ni matunda. Mwambie mwenzako. Hey, matunda. Unabidi uende kwenye mzizi kule. Ndio maana kule wako wengi hawa wamezunguka, hiyo ni mzizi. Haya ni matokeo tu. Ukiniona mimi navaa suti nzuri na furaha, natembea kwa confidence na jamii naongea, nilikuwa niko busy. Nilikuwa ni nani sasa? Maneno. Niko busy nasoma vitabu vya mafanikio na kuingiza maneno fulani ya ushindi kwenye ndoa yangu. Nikiingiza maneno ya ushindi, wewe ni nani? Naangalia picha za ndoto zangu, ndio maana nimekuja hapa na vision yangu. Niko busy na sababu na feed mind yangu na dream zangu. Na feed mind yangu na ndoto zangu mimi. Niko busy naangalia ndoto zangu, yani picha zangu zile ambazo zinanisaidia mimi kuweza kuwin katika maisha yangu. Kwa hiyo nikiwa na picha zangu naangalia nataka niwe na body la hivi. Sina niko na furaha au? Sema ndio body langu hili bana. Ah, nitakuwa na body kama hili. Hello. Picha mtu anaweza kuona picha gani? Swali la muhimu hilo. Sasa wewe kama wapo hapa watu ambao Wanataka wawe wafanyabiashara wakubwa, alafu wana maneno hawajui neno hawajui msamiati wa ujasiriamali kwamba asset ni nini hajui. Leverage hajui. Nikisema maneno unafanya tu leverage ndio nini hujui. Hajui, Accounts hoi hajui. CEO, what is CEO? Hajui hata CEO ni nini. Ukiambia unafahamu video ya mjasiriamali yote mkubwa unayemfahamu, wewe unamwadmire nani? Picha yako unayemwangalia ambaye unamwadmire? Mimi mwenyewe najiadmire. Wewe una hali mbaya tayari. Maanake yuko nje kule anataka matokeo makubwa ambayo ni matunda, lakini misingi yake ni midogo. Halo. Sasa kinachotokea ni kwamba nini? Watu wengi wapo busy kubadilisha huku matunda yao. Kwa sababu ndio tunapoona. Tunakuona wewe huna ujiamini. Kama hujiamini tunajua kabisa huyu tatizo lake sio confidence. Tatizo lake ni kwamba yeye anasikiza picha gani, anaangalia nini, anaambiwa nini na watu. Huwezi kumkuta mwanamke anajiamini alafu mume wake anamwambia kila siku, mwanamke mke wangu ni mzuri sana. Alafu mwanamke wangu una akili sana mwanamke wangu. Utafika mbali sana. Mama, aisee wewe mwanamke hapo unajiamini. Sio hivyo hapo? Of course. Mwanamke ambaye hajiamini mume wake anamwambia, wewe utaweza nini wewe? Hamna kitu wewe. Wewe sio kweli mwanamke wewe mwanamke nimekusaidia. Anajiamini mwanamke. Ni kweli swali. Kwa hiyo maneno yanamwathiri mtu. Of course. Hello. Wapo watu hapa wapo kwenye mahusiano ambao wanatakiwa waondoke kesho asubuhi. Kwa sababu hawawezi kuwa wakubwa katika maisha yao, haitokei ngo. Na wako busy wanabadilisha vitu vya nje. Kama wewe unataka kubadilisha njia yako ya kiuchumi leo, sasa umenipata? Inabidi tuanze kubadilisha maneno huku nje na picha unazoziangalia. Ndio maana tukianza kuongelea umilionea hapo na panic hapo. Jamani unataka mafanikio kwa sababu umeshazoea mazingira ambayo watu waongelee utajiri ni mwiko. Ukisema unaweza kuongeza kipato milioni 1 mpaka 500,000 una panic. Kwa nini? Kwa sababu brain yako ni ndogo sana, haiwezi kubeba, haijazoea. Halo. Kwani Njiro anaishi watu aina gani? Sio eneo au? Ah, ni kweli. Wengine wamekataza kwenda kuishi kule. Sasa kwa nini? Kwa sababu automatic. Nilipata point yangu. Sasa kinachotokea ni hichi hapa. Mwambie mwenzako oh haleluya. Sababu hii ni forma ya mafanikio. Kwamba hivi, acha kubadilisha tabia ulizonazo, hazikusaidii. Umenipata? Acha kubadilisha hisia ulizonazo, hazikusaidii. Anza kubadilisha picha unazoziangalia, maneno unayoangalia, marafiki wanaokuzunguka. Ndio maana nasema hivi, maneno ya kimaskini yanatengeneza maskini, si ndio hivyo au? Maneno ya kitajiri yanatengeneza matajiri, si ndio hivyo au? Lakini hivi hamjui kwamba hapo mwanzo kulikuwa na nani?
Maneno.
Oh, haleluya. Kwa nini neno? Swali zuri, si ndio hivyo? Hapo mwanzo kulikuwa na nini? Naye neno alikuwa kwa sasa kama neno, why neno? Kwa sababu kumbe Mungu ana akili, alikuwa anajua words zina power. Maanake yeye akasema mimi nisiwe mtu, nisiwe mbuzi, mimi niwe nani? Neno. Na nimesema hivi, wewe ukinifuata maneno yangu ukayafuata, mimi na Baba yangu tutafanya nini jamani?
Kwa ndani yako.
Tutakuwa ndani, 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 unaingia ndani. Wapi sasa? Kwa sababu umeread word of God, umemsikiza Mungu, umefanya mambo ya Mungu, umesikiza mambo yanatokea automatic. Mambo mwenzako, acha kuchange mambo ya nje. Acha kubadilisha mambo ya nje. Kuna watu hapo wako busy hapa, wanataka kufanikiwa kiuchumi hapa, wako busy wanabadilisha tu nje huko. Ndani yao wako shallow. Nikuuliza, kuna mtu yeyote hapa amesha mwaka huu amesoma kitabu kimoja ambacho kinafundisha jinsi ya kuongeza kipato? Anyoshe mkono hapo. Kuna mtu yeyote amehudhuria semina yoyote kupewa maneno ya jinsi ya kujiongeza kipato chake? Kuna mtu yeyote hapa anataka kuwa mjasiriamali mkubwa? Kila mtu ananyosha. Mungu wangu. Mwambie mwenzako pole. Mwambie tena pole. Mwambie tena pole. Pole. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo sasa tunachokuja kufanya hapa, tunakuja kuwasaidia watu. Tunachokifanya hapa sisi hatuwasaidii tu watu.